Naam, uhali gani mtazamaji? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo hapa. Tunagusa yote yanayohusiana na michezo, lakini kubwa zaidi tuangazia ile story ambayo inazungumzwa kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wanahusishwa na makocha mbalimbali. Tuko hapa na mzee wetu, mzee wa faida, mwanachama klabu ya Simba, mzee Mtitu. Mlimisi sana na sisi tumeamua kuwaletea mzee wetu huyu. Ni mtu wa boli kweli kweli. Mzee wangu kwanza, shikamoo.
Marahaba, salama bwana.
Salama, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Leo siku ya Ijumaa, kwa uwezo wa Allah tumeamka salama, akatuachia pumzi, basi tunamshukuru Allah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baadaye kwenye saa 6 saa 7 tuelekee kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Mambo ya afya yamekaaje mzee wangu?
Afya bado naendelea na matibabu, bado ina shida shida.
Ndio.
Kwa hiyo vijana mnatakiwa mniombee sana dua ili niendelee kukaa vizuri na tuweze kuzungumza sana katika mambo ya michezo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Bwana mtazamaji, kama unavyomjua mzee wetu mzee Mtitu, kwa namna ambavyo tumekuwa tumezoea kumsikia akitupa madini, akitushibisha bongo zetu, kama ulivyomsikia changamoto za kiafya zipo, kwa maana tunajua umri nao unazidi kupiga hatua. Kwa hiyo ukipata nafasi unaweza ukampa chochote, tutakuwekea namba zake hapo, zitakuwa zinatembea, utampigia kumjulia pia hali mzee Mtitu anaendeleaje. Bwana mzee, yako mengi sana ambayo anaendelea bwana kwenye uga wa michezo, hususan klabu yenu ya Simba. Juzi mmecheza mchezo mkashinda bao 3-0, huku mtani wenu bwana yeye akitoka sare kule jiji la Mbeya. Kwanza ulitazamaje mchezo?
Mechi ya Simba sio?
Tuanze kwanza kwenye mechi ya Simba.
Mechi ya Simba, unajua hizi mechi za awali, mechi za kwanza zina mambo mengi. Wachezaji naweza kuwa bado hawajafunguka viungo. Wachezaji wanaweza kuwa wengine bado wageni hawajazoeana. Kwa hiyo ni jambo la kufanya subira, lakini mimi nimeona kwamba timu inakwenda vizuri.
Timu inaenda vizuri kabisa.
Kwa sababu mechi ya kwanza tumepata ushindi wa goli 3-0, na mechi ya pili juzi tumepata ushindi wa goli 3-0. Tuna pointi 6 na goli 6.
Kabisa kabisa.
Safi kabisa.
Mnajipigia.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha break ya timu ya taifa tuko pale tunaona baridi mpaka tarehe 17 huko. Kwa hiyo baridi itazidi kutuzonga pale.
Mzee. Mpaka tarehe 17.
Na hali ya hewa jana imeanza kubadilika ile.
Mzee Mtitu, mzee Mtitu, watu wanahifadhi maneno yako.
Kwa hiyo kwa wana Simba hili nawaambia wasiwe na hofu sana. Kwa sasa hivi viongozi wako kwenye mchakato wa kutafuta mwalimu au kocha mkuu.
Ndio. Ndio.
Watulie, pengine mpaka Jumatatu tunaweza kupata jibu.
Mpaka Jumatatu mambo yatakuwa yako sawa. Sawa.
Na sisi siku zote makocha wetu tunaowatafuta ama tunaotaka waje sio wale wenye viwango vya juu. Viwango vya juu mara nyingi wanakuja hapa wanatuchomesha. Ndio wale wa kawaida wale ambao walikuwa wasaidizi wanakuja hapa tunampa kocha mkuu, alimradi awe na CV za vyeti vile vya UEFA na nini hivyo basi.
Nyie mnataka wadogo wadogo, makocha ya kawaida. Vitu ambavyo wanavitambua. Sawa sawa. Lakini mnahusishwa na makocha wengi sana. Alikuwa anatajwa kocha Nasreddine Nabi, mara kwanza akatajwa Gamondi, sasa hivi yupo kocha ambaye alikuwa anakinoa kikosi cha Gaborone United ambaye ni Dimitar Pantev. Mmemfuatilia?
Kwanza ningeona wamefanya makosa sana Simba kumchukua kocha aliyefundisha Yanga alafu aje Simba.
Makosa gani tena?
Makosa makubwa mno.
Na kama mnataka makocha bora mzee Mtitu?
Makocha bora sio aliyefundisha Yanga kuja Simba. Tunao makocha bora, si tulikuwa na Kishingo alitoka Yanga.
Hapana.
Tumekuja kumchukua yule huyu mwenyewe Fadlu alikuwa Yanga.
Hapana.
Sio wote walikuwa makocha wasaidizi kutoka alikotoka.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima kuchukua. Kwanza ingekuwa makosa makubwa mno kumchukua kocha aliyetoka Yanga alafu anakuja Simba.
Shida inakuwa ni nini haswa?
Haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane mzee Mtitu?
Tayari yule kocha akashaingia vinasaba vya Young Africa.
Sasa.
Hata Yanga hawezi kumchukua kocha aliyekuwa amefundisha Simba aje Yanga. Hilo ilitokea kwa kina Mzirai kipindi hicho, lakini kwa kipindi hichi haiwezekani.
Shida haswa ni nini mzee Mtitu, na wakati nyinyi mnahitaji kilicho bora na bora kimekuja?
Itikadi, itikadi tu.
Itikadi. Kwa maana makocha wanakuwa ule wanachama kwa mbali, mahaba.
Wewe angalia Gamondi alivyotoka Yanga kaenda wapi?
Singida.
Singida ni nani?
Singida Sport.
Mwenye Singida ni nani? Mwenye Singida Mwigulu Nchemba. Na Mwigulu Nchemba katika Yanga ni mdhamini wa klabu. Si umenielewa?
Ndio.
Sasa huyu mdhamini wa klabu ya Yanga anamchukua kocha. Alafu wewe uje umchukue, itawezekana?
Kivumbi hapo.
Itakuwa si sawa.
Lakini
Hata kule nyuma waliwahi kuwa na kocha mmoja anaitwa Mzee Prunjing, kama unamkumbuka.
Bridge. Namkumbuka vizuri.
Alifundisha Yanga, alivyotoka Yanga akachukuliwa Singida.
Enda Singida.
Katoka Singida karudi tena Yanga, sijui akawa mkurugenzi, sijui akawa hivyo. Haiwezekani. Ningeona makosa makubwa sana kwa viongozi wangu kumchukua kocha kutoka Yanga, Gamondi au Nabi.
Profesa Nabi kwa humuhitaji kabisa.
Kabisa.
Kwa nini humtaki na kati profesa wa mpira?
Hafai kuja Simba, hafai. Haiwezekani.
Kwa sababu vinasaba.
Vinasaba.
Lakini mzee Mtitu
Si tayari anamkishakuwa na uswahiba wa wale viongozi. Hata kama atakuwa ameondoka, lakini bado wale
anawasiliana.
ana mawasiliano nao. Hata kama ameondoka kwa ugomvi bado,
Lakini bado atawasiliana. Kwa mnahisi labda anaweza akavuruga mipango kwenye kutafuta ubingwa.
na anaweza akatuchomesha.
Mzee Mtitu.
Mimi sinakwambia,
Ukiwa na wachezaji bora wachomeshwaje?
sisi tunajuana. Hata kocha, kwa mfano kocha, yani mpira uko hivi. Kwa mfano kocha amefundisha Liverpool mzuri sana, akimaliza Liverpool hawezi kwenda Manchester hata siku hii.
Hata siku moja.
Kwa nini sasa asiende? Na wale kule wenzetu ndio wanaojua mpira tunasema hivyo. Kwa nini asiende? Vinasaba lazima vitaanguka mle.
Sawa sawa.
Kwa sisi tunatafuta kocha kulingana na sisi tunavyoweza.
Sawa sawa.
Tulimchukua Darosa hapa, jina kalipata Simba. Tulimchukua Kishingo, jina kalipata Simba. Tumemchukua Martinez, sijui nani yule Blanco yule. Tukakaa naye siku chache chache, ikawa hatukuelewana, ikabidi aondoke. Tena tunapowachukua sisi baadaye wanapata CV zinaanza kuangukia kwetu, wanakwenda katika timu kubwa Afrika.
Kweli kweli. Muona hadi Sven sasa hivi yuko Ubelgiji, timu ligi kuu Ubelgiji sasa hivi.
Sven, unaona? Ambayo ni Kishingo. Yuko Ubelgiji sasa.
Kwa mfano mzee Mtitu, kama ingetokea dili ya kocha Nasreddine Nabi kwenda kuifundisha klabu ya Simba, mngetafsiri kuwa viongozi wamefeli?
Sana. Kwa mimi ningesema hapa viongozi hamna kitu. Bila kuficha. Ningesema viongozi wa Simba hawajafunguka ubongo.
Lakini wao wamechukulia professionalism ya mwalimu
Hata Ulaya haipo hiyo. Sio professionalism ya mwalimu katika Afrika au Tanzania. Hata Ulaya haipo. Kocha anayefundisha Manchester hawezi kwenda Liverpool katu abadani. Atakwenda katika klabu nyingine ya nchi nyingine.
ligi nyingine huko, azungukie pale.
Lakini sio pale pale Uingereza. Atoke Mourinho atoke Chelsea aje Liverpool. Atoke Manchester Soboto. Angalia Mourinho pale alitokea wapi kuja Manchester?
Sasa
Si alifundisha Chelsea? Alipotoka Chelsea
akaondoka baada kuzunguka huko ndo karudi.
kaenda Hispania. Kuzunguka huko ndo akamwambia basi rudi hapa. Lakini sio eti tit for tat bye bye, toka hapa njoo we.
Muda na gola 10.
Hatari, utakuja kuchukua mzigo wa magoli alafu utanungunika.
Lakini mzee Mtitu, mbali na haya yote, mshafungwa magoli mengi mkiwa na makocha tofauti.
Kwa hiyo
Kwa nini mnaingiwa na uoga pasina kuangalia pengine faida ambayo mnaweza mkaipata kutokana na mwalimu huyo?
akaka kunguru moga ukimbiza ubawa wake.
Kunguru mwoga?
Ukimbiza ubawa wake. Sawa. Kama tulishafungwa magoli mengi tukiwa na makocha wengine, kwa nini tumchukue huyu aliyekuwa ametufunga goli nyingi tuje tumlete?
Si ndo mtazioga.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa haviwezekani.
Sawa sawa.
Umenielewa? Vitu ambavyo haviwezekani. Watulie, makocha wapo wengi sana.
Sawa sawa.
Kuna rundo la maombi Yamekuja ndani ya klabu, yani wanaleta wenyewe baada ya kusikia yule bwana Karizai tu. Kuna watu chungu mzima wameleta maombi, makocha chungu mzima wanaomba kazi.
We, watu wanatuma ma CV.
Sasa kama una watu chungu mzima wanaomba kazi, kwa nini usiwaambie wataalamu, hebu pitia huyu mtu alikotoka, katokea wapi, amefanya nini, amefanya nini, amepata nini?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Si umenielewa?
Sawa sawa. Lakini umebahatika kumfuatilia kocha ambaye anahusishwa na Simba kwa sasa hivi, Dimitar Pantev kutokea pale Gaborone United.
Hizi ni habari za kwenye mitandao.
Nimesema anahusishwa, sijathibitisha.
Wanaohusishwa wako wengi, si ndio? Kama hivyo ilianzwa Gamondi, imekuja Nabi, imetoka Nabi, imekuja kocha aliyekuwa anafundisha Ahali, si umenielewa?
Lakini huyu anatajwa sana.
Alafu imekuja Ahmed Ali, anaitwa nani? Ahmed Ali au Mohamed Ali? Yule wa JKT, Ahmed Ali.
Amadi Ali.
Sasa hivi inakuja kwa nani?
Dimitar Pantev.
Alafu imekuja yule kocha wa Madagascar, na unakumbuka wa timu ya taifa Madagascar, naye pia amehusishwa.
Wanasema dili lifeli ile.
Kwa hiyo wanaohusishwa wako wengi. Kwa Nabi naye dili lilifeli, kwa Gamondi naye dili lilifeli, kwa Ahmed Ali, yani wote dili linafeli.
Mimi concern yangu ni moja, mzee Mtitu. Tu hapo tunazungumzia kispoti, wewe mtu wa mpira.
Sawa.
Nataka kufahamu pengine falsafa za walimu ambao wanahusishwa na klabu ya Simba ni vitu ambavyo vinaendana kweli?
Sasa falsafa huwezi ukazizungumzia kabla yule mtu hajaja.
Lakini tumemuona kama kocha wa Gaborone United, tumemuona kwenye mechi mbili hizi, na hata ukienda kuangalia kwenye mtandaoni sasa hivi namna ambavyo mechi zinaendelea za Gaborone United, unaona boli linatembea kama falsafa za mnyama tu. Anaburuza sana boli.
Sasa kama watakuwa wameona falsafa zake zinaendana na sisi, anaweza kufaa.
Anaweza kufaa, lakini imani
Sasa imani haiji wakati yule mtu bado hajaja.
Sawa sawa.
Kwa sababu yule mtu atakapokuja, hata kama falsafa zitakwenda, inatakiwa ushirikiano.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Nakuelewa vyema.
Yale anayoyatoa kichwani mwake wachezaji wawe wanayaingia kichwani, wanayafanyia kazi.
Wanapata. Sawa sawa.
Lakini huwezi kusema kwamba falsafa zinaendana, kwani hakuna watu wanaoendana na falsafa, wapo chungu mzima.
Sawa sawa.
Lakini bado unaangalia nani atakayefaa.
Sawa sawa.
Unaangalia rekodi zake za katika hiyo falsafa. Je, anapokuja mstahamilivu wa majanga, isiwe kama Benchika akwambia huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki. Ushasajili sasa wachezaji, unasemaje huwataki?
Sawa sawa.
Tulishasajili kocha sisi hapa, tumemchukua kocha, tumekwenda kwenye season Misri.
Yeah.
Tulivyorudi hapa akarudi tena kule kule, kaenda Ismailia. Kama unakumbuka Ismailia sijui kitu kama hicho, Almasri sijui au Ismailia. Si umeelewa? Kwa hiyo hawa makocha wakati mwingine nao wanakuaga vichwa vyao haviko sawa.
Makocha?
Vichwa vyao vinakuaga haviko sawa. Sasa wewe Fadlu tumekwenda naye season. Yeye ndo kasema nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, wote kapewa.
Na ndo kaletea wachezaji.
Wote kachukua.
Katafuta yeye.
Baadaye unasema mmoja sikumpata, haiwezekani. Kweli naingia akilini?
Anatafuta X factor.
Wewe kweli nakuingia akilini?
Huenda ndio ilikuwa shabaha yake.
Ile mipango alishaipanga muda mrefu. Ile mipango alishaipanga muda mrefu.
Alishaipanga.
Siku ya Simba Day alikuwa amesema maneno gani pa?
Bwana alitoa ahadi nzito sana.
Yaani sawa sawa unaoa mke siku ya ndoa pale unazungumza maneno chungu mzima. Anakuja nyumbani mke siku ya kwanza ya pili anamwambia rudi kwenu. Au mke anakuambia mimi naondoka. Alipanga huyo kuolewa?
Hapana.
Sasa
Kwa Fadlu alipanga.
inakuwa kulikuwa na unafiki tu, kila mtu alikuwa na mipango yake kichwani, ila inakuwa kama walijilazimisha. Ndio alivyokuwa yule Fadlu.
Sawa sawa. Pengine labda haya yote ni